It's about lifestyles, it's about how we consume and we produce, because clearly we can no longer continue to test the planet the way that we do.
Hii inahusu mwenendo wa maisha, kuhusu jinsi tunavyotumia na kuzalisha, kwa sababu kwa kweli hatuwezi kuendelea kuijaribu sayari dunia.
The one thing about this wonderful planet that we have, the home that we have, is that we can exist without us.
Kitu kimoja kizuri kuhusu dunia hii maskani yetu ni kwamba inaweza kuwepo bila sisi, lakini sisi hatuwezi kuishi bila dunia.
We can't exist without it. So there has to be a balanced responsibility in terms of the way in which we live and the way in which we consume and produce the goods that we have.
Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuwajibika kuhusu jinsi tunavyoishi na jinsi tunavyotumia rasilimali tulizo nazo.
That's an important part of this conversation, is that there is a tension where countries need to grow, and so they will do so by burning more coal, perhaps, and using more of our fossil fuels.
Hilo ni muhimu katika majadiliano, kwamba kuna uhasama pale ambapo nchi zinapaswa kustawi na wanafanya hivyo kwa kuchoma mkaa na kutumia mafuta. Lakini tunapaswa kutafuta mbinu ya kuziba pengo hilo na mbinu mbadala ambazo zitakuwa bora zaidi kwa dunia.
But we need to find a way to bridge that to renewables, which will do better for our planet.
Na nafikiri hapo ndipo nchi zilizostawi zinapaswa kuingilia kati na kusaidia kwa teknolojia na ufadhili.
I think that's where developed countries step in and help with the technology.
Aidha, ufadhili ambao ni zaidi ya maendeleo, ambao unafungua rasilimali kwa ajili ya uwekezaji.
Find unlocking resources for investments. This is an agenda about investing.
Hii ni ajenda kuhusu uwekezaji, sio msaada, lakini ni kwa ajili ya manufaa ya wote.
It's not charity. It's in everyone's interest.